True our Father, we are here this morning, that you may give us a still tell our Father of your goodness, Lord. We request of your presence in this sanctuary this morning, our Father. That Holy Spirit of God, you may hover over this place. We have no other God, King of the glory, but you alone. You, the bread of life, breathe to us this afternoon. Abba Father, our desire this afternoon, O God, you may grant us an opportunity, Lord, to dine in thy table, O God. Our Father, may give us a foretaste of your banquet, O God, this afternoon. Holy Spirit of God, how I pray in the name of Jesus Christ, may honor us with your presence this day and fill us, Lord, in the name of Jesus. Each and every soul, each and every spirit, each and every mind present over this place. Lord, I declare in the name of Jesus, they submit them in your name, in the name of Jesus Christ. And thy feet, O God, I submit them to the glory of your name. That no any other spirit shall be lifted in this place, but the Spirit of the living God, in the mighty name of Jesus. Open our ears, Lord, and our mind of understanding. Our heart, Lord, shall get the understanding of your word this day, even as you breathe the breath of life to us this afternoon, to the glory of your name. Now, Jesus Christ, I pray that you may send your angels, Lord, to come down with echoes of mercy, and even with whispers of love, O God, as they carry us in your presence, to the honor of your name. Abba, Father, I pray, O Lord, and Lord, you may speak to us, Lord, high inclusive God, in such a clarity and a simple language, that, Lord, the simplest mind, Lord, can understand. In the name of Jesus Christ. Now, Jesus, I have nothing on my own, O God, but I'm here as an instrument, Lord, ready to be used of you. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, take your place. In my heart, take your place. In my mind, take your place. Abba Father, take your place. Each and every one of us here, take your place. Take your place, Jesus. Take your place, Holy Spirit of God, and minister to us. Father, I rebuke the spirit of the Father that comes to under our heart, Lord, that we may not receive your word. That spirit, I rebuke it now in the mighty name of Jesus. Cleanse our heart, Lord, and prepare them for your word. And Lord, your voice, Lord, and your word shall come to a prepare hand heart, O God, and we shall bear fruit 30, 60, and even 100 forms. And this, oh Lord, shall be to your glory. For in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise God, church. Bwana Yesu asifiwe. You allow me the few minutes the Lord will give me to share the word of God this morning. If there is any visitor, I'm Ezekiel, born again. Christ is the Lord of my soul. I'm well, together with my family, and I glorify the name of the Lord. Bwana asifiwe. The Bible tells us is many times you have received the word of God, but we benefit from it very little, and other times we don't even benefit. Simply because at times we are not ready for it. Other times, we have no the power of the faith that can make that word to work in us. How I pray this morning, that even as you receive this word, your heart shall be ready. Thank you, brother. How I pray that your heart will be ready this morning to receive. Bwana asifiwe. I'm dealing with a theme, Jesus brings peace to anxious heart. So it is Jesus who is bringing peace to an anxious heart. The question is, are we among the people with an anxious heart this morning so that he can bring peace to us? Bwana asifiwe. Today the world is filled with anxiety and the worries all over. And each and everyone is having a complaint, either of this or the other one. Some are complaining because of the sickness.
Others because of lack. Others because there is no even peace in them. And others because of their own reasons, they feel something is not good. So the worries that is filling our hearts, our mind, and our soul, it is what Christ is coming this morning that he may breathe to us. And that breath of life that may take that anxiety, because it is that anxiety that brings fear in us. And when a fear enters in us, we are not able to serve this God or to worship him. We're in the second Sunday from the resurrection of Jesus. We are encountering a moment whereby Jesus is appearing to his disciples after resurrection. This is what we are encountering today. When he was with them, he taught them and he preached to them and he walked with them. It came at times he died for our sins. Then today, we're in a moment whereby he resurrected last Sunday, and then today he is appearing. Hello? Today he is doing what? He is appearing to them. When he is appearing to the disciples, he is appearing to the people wenye mioyo yao imejaa uoga. To an extent wamejifungia in a room because they are fearing their fellow Jewish. Because even the apostles themselves walikuwa Wayahudi. But because of the anxiety, because of the fear yenye ilikuwa katika mioyo yao, wamejifungia. Hello? Praise the name of God. And Jesus knew mioyo ya wanafunzi hawa imejawa na uoga. That's why he tells Peter, Peter, mara tatu, mara Peter hakukana Yesu kwa sababu hamjui Kristo. Hakumkana kwa sababu hakumfahamu. Hakumkana kwa sababu yoyote. Alimkana kwa sababu ya uoga iliyokuwa ndani yake. Maana aliona jinsi Kristo anakuwa treated by the soldiers. So he felt he was not ready to undergo the same treatment. So akiambiwa mpaka na mtoto mdogo, wewe unakaa kama yeye, anasema simjui. Na kitu unapaswa ufahamu ya kwamba hakuna mtu aliambia the three people when you identify Peter ya kwamba Peter is among the disciples. But his appearance, his look, alikaa kufanana Kristo. Praise the Lord. Kulingana na vyenye walitembea na Kristo, alikaa kufanana na Kristo. So akitokezea mpaka mtoto mdogo anamtazama anamwambia, wewe ni mmoja kati ya wafuasi wake. Peter anamwambia, umeconfuse. Umeniconfuse na mtu. Huyo ni msichana mdogo. Hello? This is not the first time tunaona mtoto mdogo akipata revelation yenye mpaka watu wazima wapati. Remember that slave mwenye alishikwa akakuja in the house of the Haman. Anatumika, anasema pale kwetu nyumbani kunaye nabii awezaye kukuponya. Mwenye anaambiwa hivyo, it is a very decorated soldier na mtu ako na mamlaka, anaongeleshwa na mtoto. Anaongeleshwa na nani? Na mtoto. Praise the Lord. There's something that I want you to note this morning. That even Naaman himself, after being told there is a healing, kuna uponyaji mahala fulani, there are some conditions he was not ready to bow to that he may receive that healing. Same thing to Peter. He was not ready to follow the Christ to that extent of being beaten so that he can say, I know him. I know him. But as we continue, tutakuta the same Peter. Tutakuta the same Peter. Now in the book of Acts, they are being arrested this time round, speaking of the Christ. So the things that they feared, iliwapata. Job anasema hivi, vitu zenye naogopa, vitu hivyo ndizo zinanipata. Hello?
Njia ya kuepa some things, they will come your way. They will come your way. Because Peter aliogopa kushikwa na soldiers. But in heart, we are seeing the same Peter. Peter huyo huyo amefungwa jela. Na pale tumesoma anaulizwa kwamba nyinyi tuliwaambia msitamke maneno ya mtu huyo tena, lakini mmejaza Yerusalemu na injili ya mtu huyu. Mnataka kufanya sisi tuwe ni wenye walimua, mnataka kututia dosari ya kumuua. So the fear of these soldiers was hawataki kubeba msalaba ya kifo ya Kristo. Oh. Nakuikyo kuibo loche. Ndimo bukira au mwonka muntu akarigara, eh? Hello. Bwana Yesu asifiwe. So they are fearing kuambiwa hii msalaba ya kuwa Kristu ni yenu. Sasa swali ni chenye nauliza moyo wangu, ni nini ilifanya Petro abadilike kuogopa kushikwa? Leo hii anashikwa, anaambiwa usiseme Yesu, anasema Yesu, anarudishwa jela tena. Ni nini ilibadilika katikati yake? Hiyo ndio swali yangu asubuhi ya leo. Hello? And that is my focus today. If you are not able to understand ni nini ilibadilika kwa Peter, Peter mwenye aliogopa kushikwa, raundi anashikwa, anafungiwa, anafunguliwa na angels, anaenda anahubiri, wanamkujia tena, anaingia jela tena. Until Peter huyo alikufa kwa msalaba kama Kristo, lakini akawaambia hivi, kwa maana sitoshani kufika kama Kristo, mnisulubishe kama naangalia chini. Kama naangalia. So yeye alisulubishwa miguu juu, kichwa asisulubishwa jinsi Kristo alivyosulubishwa. Huyo huyo Peter ni mwenye alikuwa na uoga kushikwa. Au ndiye ako na courage ya kuwekwa katika msalaba na kichwa kinaangalia chini. Urawata mwana omukiri kuguru kumwe na mimutwe nthi. Urathithio kana nyumba cio pusi bau ningwa. Miako ina monte onoki. Hello? Umeishika mtoto unamuinua hivi, unaona dakika mbili vile ameanza kuchange. This gentleman now ameanikwa katika msalaba, a criss cross msalaba ambaye kichwa iko chini. Hello? Peter huyu huyu anashikwa, anatandikwa viboko, anaachiliwa. Akifika anauliza soldiers, mnajua Kristo alikufa na akafufuka, na Kristo huyo ndio tunahubiri. Mnaona abnormality na huyu mtu? You see the abnormality na huyu jamaa? Yes, there's a problem with him. A big problem. When something goes wrong in the house, my daughter tells me that there is a problem and a big problem. So there was a problem and a big problem with Peter. But now I want us to see what changed in him. Ni nini ilibadilika ndani yake? That's our theme. When Jesus resurrected, before I go to the resurrection, when Jesus was encouraging, actually the top verse there, it is saying, Jesus was encouraging his disciples before he was arrested. He told them one thing: I am the way, the truth, and the, I am the, Which book is that? Which John? John number ngapi? Projection team, give the church that verse. You look for it. I'll continue. Thank you. They are telling me that I guess is I continue. Isn't it? Now, if we are able to tackle the three things that Jesus told the disciples before he died, we are done today. The first thing, Jesus, when he's resurrecting, he comes to the disciples, but they cannot be able to recognize him.
But remember, he has been with them for 3 good years. Miaka tatu. Miaka. Hebu nikuulize swali moja. Hata kama wewe ni mgeni leo hii, umeona hii sura, kichwa ndogo, wa mrefu, unaweza nisahau? Unaweza nisahau? Lakini kuna mtu hapa wamekaa na Kristo miaka, lakini ameapia kwao hawamjui. Unaona kuna shida hata na Kristo pia. Even Jesus, there was a problem somewhere. Hello? So, let me tell you one thing. When Jesus was with the disciples, they used to refer him as the teacher. Tuko pamoja? Alipokuwa anatembea na wao, walikuwa wanamuita mwalimu. Wakati alipokufa akiwa kaburini, wamama wakaenda kumtembelea wakakuta hakuna, waliuliza sonje hivi, umemweka wapi Yesu Bwana, the Lord? Umeshika hiyo jina? The what? The Lord. So he has changed from Jesus the teacher, Jesus the Lord. Jesus the? I may not focus so much about Jesus the Lord. But just know this time round, he has transformed from being a teacher. This times when he transformed, tulimuona Yesu huyu huyu, wamekaa kwa meza, anavunja mkate anawapea. Akiwapatia mkate mara hiyo hiyo, anasema na kuna, before apatia mkate, anasema kuna mtu katikati yenu hapa atanibetray. Na hawakujua ni nani. Mpaka mmoja anamuuliza Yesu, na huyo ni nani? Biblia inasemanga alikuwa amelala kwa kifua chake. Tuambie ni nani huyo? They did not get a revelation. They did not get a... When Jesus the Lord resurrected, when he was walking with the people from Emmaus to Emmaus, is it something like that? When he was walking with them, they didn't recognize him until he took the bread. Akavunja mkate. Alipowapea, wakasema, na kumbe ni Kristo huyu. Kumbe ni? Hawakumuita mwalimu. Walimuita nani? Kumbe ni Kristo. Alafu wakaulizana hivi, na mioyo yetu ilikuwa na kitu. Mioyo yetu ilikuwa na, our heart was warm. So this time round, when Jesus the Lord resurrected, when he breaks the bread, what he's doing is giving a revelation. When you hit the bread, what is happening to you, you are getting a new dimension of this Jesus. Hello? You are getting to understand this God in a new way. He comes to his disciples, pia hawamjui. When you read that Luke mwisho na huko, inasema alienda akakuta kuna siku Peter aliambia wengine, maana Yesu amekufa, mimi naenda kuvua samaki. Wengine wakamwambia tutakufuata, wakaenda kuvua samaki. Walivua usiku mzima, hawakupata samaki hata moja. Jesus the Lord, he appeared to them. Akikuja kwao anawasalimia, wa ndugu, mko sawa? Wanasema tuko sawa. Lakini tumelala hapo usiku mzima hatuna hata ki. Tunajuaje? Maana aliwauliza hivi, hamna chochote. Mara hiyo hiyo kuna kasamaki sijui kalitoka wapi. Maana baba yo tells us hawakuwa wamevua samaki, lakini kuna samaki hatujui ilikuwa imetoka wapi. I want you to get that. Kuna samaki tujui ilikuwa imetoka wapi. Kristo alipovunja akawapatia, mara hiyo hiyo Peter akajifunga leso akaingia kwa maji, akawaambia wandugu, huyu ni Kristo. Are you seeing something there? The bread of this time has something special. The bread of this time has something. So when Jesus is walking with them, he is walking with them as Jesus the way. He is having them as Jesus the. So Jesus the teacher is Jesus the way. Because anawafunza njia za ufalme wa mbinguni. Kama umeelewa hapo. Anawafunza njia za ufalme wa. So he is walking with them as Jesus the way. He is showing them the way to the kingdom of God. When he is appearing as the Lord, he takes the bread, he blesses it. When he blesses the bread, he gives them the bread. That is the truth.
How do we know the truth? Because when he resurrected, he said, after that reason, these things have been done so that you can believe. So that you can. The things that Jesus taught the disciples at that moment, hawakuelewa vitu zingine na pia hawakuziamini mpaka Yesu akafa akafufuka jinsi alivyokuwa amesema, ili akuwe Yesu ukweli. Hello? Akuwe Jesus the truth. So this time round, they are taking a bread, which is the truth, the word of God. Because the Bible tells us from the beginning there was the word. And this word was Jesus, was God, and God was with the word. Then the Bible tells us, Jesus is telling them, when you eat on my body, what you are eating, it is the bread of life. Hello? It is the bread of life. So when they feed, what they are feeding, they are feeding the body of Jesus, which is the life. Pamoja? Not the Lord. I hope mnaelewa kitu. Let's continue moving. After not becoming Jesus the way, he is expecting the disciples to walk in the way. And then in that way, he has shown them it is possible because whatever he had prophesied and done, it is cannot be done by somebody else. And even that way, you can walk that barabara. But this time round now, when he is talking to them now, he is talking to them as the Lord. Then he tells them now, peace be with you. What happened when Jesus took the bread, he took them and broke their flesh. So every time we feed on the blood of Christ, it should break our flesh and then bless us, then give to us. Hello? Maana anaichukua, anaivunja, anavunja vunja umwili katika mioyo yetu. Tunapochukua Kristu kama Mungu, anatuvunja vunja flesh zetu sisi, then anatuachilia kwa watu kama mkate wa uzima. Hello? Kama mkate wa uzima. But now, after being the bread of life, they needed something. After hearing the truth, they needed something else so that they can help them also to become the life. Because the bread, it is the bread of life. Not this time round, now they need someone else to help them also to become alive. So this time now, he is breathing to them and tells them, the peace be with you, and then he breathed to them. What happened at that moment, it is what was witnessed in the days of the Pentecost. Man, at the day of the Pentecost, it tells us, he and told them, stay in the upper room until you wait for the promise of your helper. Of a helper. This time he is breathing that helper in them. He is equipping them so that they can wait for him during the day of the Pentecost. So you are breathing, the Holy Spirit is breathing in them. So the purpose of the Holy Spirit, Jesus told them, he is there so that he can teach you the things that are, the things that I taught you, and even the things that are to come. He also go and pardon the heart of God and bring the things of God to you. Hello? The things of God too. So the purpose of this breath of life, it was to make them also to be a living things. That's why this time round, when they appear to him, they are able to recognize him. But among the 11 of them, there was one of the disciples who was absent. I want to come to another thing. There was among them a disciple who was absent. That is Thomas. The others are in the room. The Lord has appeared to them. They have written, not they have recognized him. But there is one of them who is not with him. So the disciples wakapata jukumu ya kwenda kutafuta Thomas na kumwambia kwamba kuna Kristu na amefufuka. So what happened is the disciples evangelized Thomas until Thomas and the ability to wait. Thomas represents a church that knows God, but to some extent they have no ability to wait for his second coming. For his second.
Yes, we confess Jesus Christ. We confess Lord as the Savior of our heart. But we have no power to wait the second coming. Because the Bible tells us after a week, he appeared again. This time when he appeared again, the disciples and evangelized to Thomas, and Thomas had that ability to wait. To wait for him to come. But what are we doing as a church? To help the weak brothers, to help the weak sisters among us, to have that ability to wait. Instead of Ezekiel bringing to the church, he is taking out the church from the church. How? Instead of I preaching to you the ways of Christ, I am speaking it. But what I am doing, I am telling you this Christ. Simujui. Simujui. No wonder Jesus said, some will appear and said, we perform miracle in your name. We preached in your name. We healed the sick in your name. But you tell them, depart from me. Depart from, for I don't know you. The question is, they healed in the name of Jesus, but they don't know him. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hebu angalia mwenzako, muulize unajua Kristo? Muulize, usiogope, tuko kanisani. Akikupiga, mpige pia. Muulize, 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 uliza, uliza mtu, unajua Kristo kweli? Kristo mwenye unasema unajua, unatembea venye unapaswa kutembea kweli? Maana niko hapa leo hii namhubiria, tukitoka pale kile kitu utakuta nafanya ni ya kukuambia ule Mungu alikuwa anaongea juu yake ni mdomo tu. Ni mdomo tu. Hello? Ni mdomo? Hakuna kitu. The Bible says tutawajua si kwa kusema, si kwa kuambiwa, si kwa kuandikwa, kwa matendo yao. Kina nani hao? Wale ambao wanasema tunamfahamu Kristo. So ukitaka kujua Ezekiel ameokoka, wacha kuniangalia suti yenye nimevaa, inaweza kuwa ni ya kupewa. Hello? Usiniangalie jinsi nilivyo, maana inaweza kuwa ni maneno ingine. Lakini angalia jinsi ninavyotenda. Matendo yangu ndio napaswa kukuambie. When I say I am born again and I love Christ, you should see that Christ in me. You should see that Christ in me. Muntu ukunora utira wana kunora. You are not told. Utira wa muntu kaengo wona muntu na akina kunora. No tintu kukinyemo amulaitheri wona akinora. Not even a single day. But ukimwangalia hivi unajua huyu mtu anabadilika. Anafanya nini? Ni nini na kufanya ujue mtu huyu amebadilika? The way he looks. Hello? Vyenye ana na pia mtu ananenepa, aambi yangu nanenepa, yeye mwenyewe anajisikianga ananenepa. Na hakuna siku utalala usikie ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Hakuna. Utazoea tu ile trouser moja unavaanga, uivae leo, uivae kesho, next week ukivaa unasikia na kufinya kidogo. Unasikia na kufinya kidogo? But swali ni je, tulikuwa watoto twekire inyanja, turi akuru no katwikirite inyanja. Harume ni ngantu bachincha chia. Hello? Maana hii kinyasa si the physical one. Vile ninavyofanya nikiwa kii. Mungu nisaidie nisikose andafu hapa. Nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nafuata wale watu wengine huko. Unanielewa? Nimeomba Mungu anisaidie nisikose anda, lakini uelewe chenye nasema. Nikiwa kama sijaokoka bado ningelala na bibi ya mtu. Nikiwa kama sijaokoka bado ningekutusi. Nikiwa kama sijaokoka bado ningekuibia. Sasa nimeokoka na bado nimelala na bibi ya mtu. Sasa nimeokoka lakini nimeiba.
Usifikirie hiyo shinda ni mimi peke yangu, ilikuwa mpaka na Judas. Judas ameokoka, lakini anajisaidia na sadaka. Hiyo shinda ilikuwa na Peter. Peter Yesu anawahubiria, lakini amini Kristo ako na panga mbili kwa matako. Kikiumana nijisaidia na zangu. Na kwa wacha nikuambie Wakristo, pale kanisa ya Kristo imefika, hata hatuogopi kufanya dhambi. Hatuogopi. Peter Yesu anasema hivi, mwenye ana kisu, uza nguo, nunua kisu, anasitoa mbele ya Yesu. Niko na zangu mbili. Kisu anamwangalia, anamwambia Peter, hizo zinatosha. What kind of a courage is that? Shetani ametuweka another type of a courage within us ya kwamba Joakim utanikuta mahali na unaona enyewe ukweli ukweli kwa ukweli kabisa huyu ni Ezekiel. Na nikuangalia nikwambia na hata mokoro. That kind of a courage. Wakristo tumefika mahali tukawa in such a courage that inaweza kuja nichukue bibi ya mtu na najua ka ukweli ka mapio imbisinya mokoroke imbisinya moyakoroke imbisinya twana twake na imbisinya ina, na unachukua huyo bibi ya mtu. Tumefika mahali we have no even respect mpaka watoto wadogo. Inafika mahali, the other day I was asking myself, inafikanga wapi msee unateremsha suruali unalala na mchana wa kazi? How do you get to that level? How do you even get to that level? Inafikanga wapi mabibi zetu wa mama zetu unavua nguo mbele ya kijana wa kazi? Inafikanga wapi wa ndugu? Inafikanga wapi na esamuka saisi na nitusi Reverend Okaba without any consideration, without anything, na esamuka na nimtusi tusi zote zenye unajua mpaka zile za Kimeru M na K. Kwa mnafikiria sisijui? Mnafikiria sisijui? Najua. Najua. Ndio maana ukinitusi mtasikia hiyo ni tusi. Maana najua. Najua. But I cannot get the courage ya kusimama hivi nikuite K, nikuite M. Na watu wale wanakaa kwa mji kama nyinyi, wamesoma kidogo. Sasa watumii hizo, wanatumia zingine zinaitangwa na F. Watu thumbed, watu learned, they use F. Ukienda kumenya antu barana kwetu bara bationoki, you don't need to be told. Ko kaibweta nabio. Straight away. Ukame muyembe. Ukame no. Na eta eta inya inabio. What did I mean wa Kristo? We have such a courage, tunaweza fanya dhambi bila ya kuogopa. Bila ya kuo. The other day nilikuwa na watu wanafunga kanisa pale Ruiru, the pastor is angry. Ndio ndio kiuria. To which extent? To which extent can that be? To which extent can that be? Now there are followers, including me and you. To which extent Ezekiel ameenda alale kwa vitu zake na nikuje hapa na nimhubirie na huwezi jua. Na huwezi jua. Pale mbeleni huko Kishaki wakati wa kupeana sacrament hapa, watu walikuwa wanakuja wanasimama line hivi, ukiwa umeangalia mwenye anapeana. Kama umeketi hapo na hujasimama, mwenye ameketi anajua Ezekiel kaoma kaoma, kuna mahali alikuwa usiku, anakuja anasimama nyuma yako. Pastor anakupita. Ni umana ni urongo. Anakupita. Kutoka hapo hiyo ni pastro. Lakini ruare tunde tutafanya na wewe na tukuje na tukule sakramenti na wewe. That is the courage that we have to sin. That is the courage that you have to. At times tunakemeanga Judas sana. But even us as the treasurers of the group, ni mara ngapi kadhaa kamesnip kwa simu? Hujasikia vile nimesema? Nasema hivi, tunachukia Judas sana, si ndio? Yenye alikuwa mwenye dhambi. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Hata wewe treasurer, kama treasurer, kuna kanya kameingia na kamesaulika kwa M-Pesa yako. Na si ati kamesaulika, there is a spirit in you that tells you Kuna thao moja sio yako, and you ignore. And you do what? You ignore. And to ignore na this, ngachokia nawe. Ngethi atia? Ntuku yochokia yo atikinya. Bwana Yesu asifiwe. That courage, it is what is sitting in the church today. That courage to sin is what is sitting in the church today. Bwana Yesu asifiwe. But thanks be to the God Almighty, who died and resurrected, that he may raise us alone in our life, we become new. Because the Bible tells us, after that, they became new. He is coming to bring a new life to them. But now the question is, to the people he is bringing the new life, are they ready for the new life? Are they ready for the new life? Because what changed kwa kina Peter ni wao sasa kupokea upya, kuzaliwa upya. Wakati Kristo alipofufuka akakuja kwao, kutoka pale walikuwa viumbe vipya. So the old is gone and the new has come. So they embraced the newness. Bwana asifiwe. They embraced the newness. And this embrace they embraced, that's why it can give them the ability to sustain the helper. It can give them the ability to sustain the what? Maana leo hii mtu anaombewa ana receive the power of the Holy Spirit. Akitoka kwa mlango pale anakuta gari yake iko na scratch. Ajui nani ali scratch. The first thing kusema anga anga nanga kwarika, the first thing, that means Roho Mtakatifu umeachania hapo. We are receiving in every day in a service. We are receiving kila siku the bread of life. We are receiving Christ every day in our churches. But maintaining that momentum, it is the problem. And without the ability to maintain, there is no ability to grow. I will repeat again. Without the ability to sustain, there is no ability to grow. Nitakupa mfano. If kila siku unakula, unaenda unatapika. Unakula, unaenda unatapika. Unakula, unaenda unatapika. Kwentuko koronora. Ni na nokorea. Why? Si unakula. Why are you not changing? It is because whatever you are consuming, it is not helpful kwa maisha yako. Kile kitu kimoja kilifanya nichukie pombe ni unakunywa unatapika. Ukanywa ngiri wametaika. Na ngiwivu ya murimo. Ngiwivu ya murimo. Hello? Kuna siku tulikuwa tunaenda Meru na some brothers. Na some brothers. One of the reverends akatugia mahali atatununulia nyama. Akasema sasa nataka kuona ni nani anatapika nyama. Nataka kuona anatapika nyama. Kwa maana kuna mtu anasema onde safari na antaika. Abra ndienda kuona ura wataika nyama ruari ute wataikire ngari neu. Hello? Utemia kura sandaka no metaika. You can't. You can't hate the bread of life no tapike. How? How? Unless you have a problem. And that is a problem that you are coming to fix today. Bwana asifiwe. That is a problem that you are coming to fix today. Dhambi zingine tukifanya asinanga uchungu until umalize kufanya. Ukimaliza kufanya ndio unakujanga to a realization. Na nata ndethie. Na nata? That's why the dumb person said, think before you act. Think before you act. Bwana asifiwe Kristo. Ngombendete. Yani ndio bwendete ndene Yesu. Bwana asifiwe. Where do we get such courage? How do we get such a courage? The next point. The courage to sin haikujangi siku moja. Nataka unishike hapo. The courage to sin haikujangi siku moja.
Ujasiri wa kufanya dhambi ama ujasiri wa kufanya uovu haikujangi siku moja. Before nichukue bibi ya mtu tulale na yeye, I tell you there is a transaction happened on the way. There is a transaction happened on the way. I tell you the truth. There is a transaction happened on the way. Number one, natawenkanya. Iwa mukawaitho kone nkanya. Number two, natawekirite bwea. Number four, no, wait lunch. You see what I'm bringing out? Eh? You see what I'm bringing out? This conversation, what you are doing, kuna barabara unatembea, and if you not be careful, you fall in them. When is it Cain or Abel, who killed the brother? Who killed the brother? Who killed the brother? Eh? Cain killed who? Before afanye hivyo, the Bible tells us alikuwa ameambiwa there is some sin encroaching at your doorsteps. Please master it. Please master. That tells you what? Before Ezekiel afanye dhambi, there is something that will speak to me. Ezekiel, that is wrong. That is Biblia inatuambianga Kristo asingizi. It is kusingizia ama ni kufanya nini? Kondosi. Hiyo. Asizizi? Eh? Wachane na hiyo sifunzangu Kiswahili nafunzwa Kiingereza. He does not slumber. That tells you he is ever working. He is ever, he is ever, he is ever working. He speaks to you, he tells you, this is wrong. Sitafanya hivyo. That voice has spoken to you. It is that spirit that is the Lord is breathing to us today. The spirit of the Holy Spirit. Because the purpose of the Holy Spirit is that we may carry him wherever we go. He be with us. Nikiwa kwa dhambi, ako pale ananiangalia hivi. Ananiambia unaingia kwa dhambi. Master that sin. I ignore. Nakanyanga the next step. Na ignore the third step until naingia ndani. Ninapoingia ndani ya dhambi ndio sasa nasema, na kwani sikuwa nasikia? You ignored. Bwana Yesu asifiwe. You ignored. Ni mara mingi nikiwa kwa barabara nasikia a feeling of an accident. I feel a feeling of an accident. If I don't pray, I tell you that day, mtu atanikwarusha. Something will happen kwa barabara that day. It is a feeling that I'm feeling. I'm feeling insecure kwa barabara. Just sometimes I open my eyes and say, you spirit of the accident, I cancel you in the name of Jesus. At times when I pray that prayer, I feel a relief within my spirit. Pew. Ni kama kuna kitu kimeniondokea. When I ignore, I tell you the truth, when I'm involved in it, I will cost you a shillings. Utakuja kuniona pale hospitali. So when we let our brothers to fail into sin, it will cost us. It will cost us, I tell you the truth. So it is your business to mind to know Ezekiel is walking right. If he is not walking the right, the Bible tells us, rebuke the brother. Rebuke the... Lakini ukikuta naendelea, niendelee, and you are not rebuking me, you have a case to answer. The confession tunasemanga, Mungu turekere zile dhambi tumefanya na zile hatujafanya. Hello? Zile tumefanya na zile hatujafanya nini? Why do you repent of a sin hujafanya? That means there is a sin of doing not, au kufanya, na hiyo ni dhambi. Au kufanya na hiyo ni dhambi. Ulinikuta mahali baya nikaanguka na hukuona, hiyo ni dhambi. Maana uliona. Ulifanya nini? Uliniona. Na you didn't rebuke me. So there is a verse in the scripture that you didn't fulfill. Rebuke that brother. Sio kama mnaelewana? So now, if we are able now to rebuke each other, we shall stand as a brother. The same things the disciples did to Thomas, they went and talked to him, preached to him, until they gave him now the ability to wait the second coming of Christ. This time round, when Jesus is coming, no, Thomas is with them, and he is also receiving like them. Because even when he came the second time, he said, peace be with you. Peace be with.
Bwana Yesu asifiwe. Is the peace with us? Are we able to transfer this peace to others? As I conclude, after Thomas was able to receive the same peace with the other disciples, the Bible tells us many miracles happened. Whoever read that scripture, the first line said, many miracles happened. And those miracles happened, it is not recorded in that book. Because haingepata mahali ya kuandikwa. What is making the miracle to happen? It is because Jesus, what he's doing, when he is sending the disciples to go and evangelize, the first person to encounter, it is their brother, Thomas. When they evangelize the Thomas, now all of us, they are in one room with one accord. Mshiki, they are in one room with one. They were told, be in one room. That tells you, have a purpose of mind, and even your spirit should be one. The Bible tells two cannot walk together until they agree. The same thing the Bible tells us. When we receive the Christ, what will happen to us? That Christ will come. You go in us, we go in him, we become one. He says after that, mtu huyo atafanya nilivyofanya na zaidi ya jinsi nilivyofanya. Hello? There's a common say that says, when the praises goes up, the blessings comes. The blessings comes. What happened? If you go to the Second Chronicles, we are meeting someone by the name Jehoshaphat. Jehoshaphat is being invaded by an army from Moabite and another group, I don't remember the name. They are being Avamia, they are invading them. And remember, when the Israelites were coming out of their captivity, they did not invade the Moabites because they were told not to, because they entered in a treaty to them because of how they treated them. When they walk now, this time they invaded them. What the King Jehoshaphat is doing, he is going before the Lord to consult. When he is consulting, the Bible says a spirit came from above and entered one of the soldiers and he prophesied. He told him, relax, relax. Uone jinsi Kristo atakavyofanya. After that moment, was the next thing Jehoshaphat did, he raised a worship. That worship he raised, it made God in heaven to send the angels who killed their enemies without them killing them. The Bible tells us, wakati walipokaribia pale, walikuta watu wamekufa na hawajaua mtu hata mmoja. That is basically what happened. When you're in a position to reconcile yourself with God, when you're in a position to align yourself with God, what's happened is that this time round, we are not praying to God who is in heaven. But that God who is in heaven, he has given us a representative within us. That representative within us, he is helping us to access God on earth. The Lord's Prayer says this: our Father who is art in heaven. When you go down, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Where? Kingdom come where? Revelation simplifies that statement to us. Revelation simplifies it in this way. Revelation tells us like this. John saw a new heaven and a new earth coming down. That's the same thing Jesus was telling his disciples. In my Father's place, there are so many rooms. I will come and take you. So what is giving us an access to the rooms, it is our ability to wait the second coming. That is the ability to maintain the Holy Spirit in us. Because when you're able to maintain him, now he is able to help us to grow. As I conclude, what made the many miracles to happen? I repeat again, it is because the brethren were all in one accord.
No, they are preached to them. Not that the brother is preached to. They are together. No, they are ready to receive the Lord of miracles. The Lord of, if your spirit is not with the Spirit of God, receiving the miracles of God, it is a 0 minus 0. It is a 0 minus, because you have no ability to access the storehouse. You have no ability to maintain you in the storehouse. And that's why every day, today I sin, I come here, I confess. Tomorrow I sin, I come, I confess. The same sin. The same sin. Because I have no ability to sustain he who can make me grow out of that situation. Bwana asifiwe. Many a times, you have made a miracle not to happen in your life because you have no ability that can make you walk where that miracle is. The miracle is installed in a room, but you have no key to that room. You have no key to that room. We have walked with the sicknesses in us, yet the Lord is the healer. But we have no ability to access Lord the healer. Bwana asifiwe. Praise God. We have fallen many times, but we have no ability. We have no ability. Today the Lord is offering us an opportunity to receive He who makes us to have that ability to wait. Because when we receive Him, then we are being commissioned. Go and preach. Go and preach. This is what happened to the same Peter who was fearing to be arrested. This time round, he has received the life, the breath of life. He does not fear again. The fear is gone. It has been consumed by the fire that beautifies. You have ended yourself for long. Umekaa mahali pamoja for so long. For so long. Even the Israelites waliambiwa, break the camp. Break the... Jesus, he died that he may save us. It is one thing to be saved. But before you are saved, he tells us, first you should confess. You should do what? Confess. When you confess now, the breath comes in you. The Lord is here today to breathe to you. The Lord is here today. Worship team, help me to sing this song. There's a worship song I want us to conclude with. It was sung by Fanny J when she was doing mission in the prison. And when she preached to the prisons, she had one of the prison. Projection team, if you can project it. The hymn is, Pass Me Not, Gentle Savior. She had one of the prison crying, Lord, my God, do not pass me by. Because the Spirit of God was visiting the others in that prison. That prisoners felt, Lord, don't pass me by. We might have someone in our midst that feels, Lord, pass me not. Pass me not. You have been in that situation for long. Don't fear. Don't fear. Don't fear. Take it up. Endelea. Projection team, you are not able to project it. As we sing that song, I'll be specific. You are here and you are not born again. Please come.
Pass me not.
Not Not that one. Pass me not, my gentle Savior. You are here. You are not born again. Just come. Don't mind about the people. The last time I'm calling you. The last time I'm giving you a chance. You want to receive Christ, please come. You want to receive Christ, please come. Do the next verse. As Pilato said, I have done my part. I have no price to pay upon you. As Pilato said, I have washed my hands. There's another group I wish you can conquer the fear and we pray together. That some of us, there are things that are blocking you. There are things that are standing on your way. Haziwezi kukuachilia ufikie pale unatamaningi kufika na hiyo Mungu. Una tamaa mingi sana katika moyo wako kutumikia Mungu huyu, lakini katika hali ya barabara kuna vitu kwa njia zinakuzuia. Paul anasema hivi, ana struggle kufanya kilicho chema, lakini anajikuta amefanya uovu. Anasema amekuja kujua sio yeye, kuna sheria ya dhambi ishi ndani yake. We are not condemning anyone. You have fallen many times in one situation. You have been in a situation for so long, and your prayer is to break it, to break that cap. Kuna vitu zimekusumbua for quite some times.
It might be sickness, it might be a sin, it might be a emotion, it might be a certain character, whichever, whoever it might be. And you are here. Your prayer is that you can have the strength to break it out of your life, that you may break through the other side. Disciples are able to perform the miracles only when they are able to receive. Because that thing, it is preventing you from accessing your miracle. Please come. Do the other verse. Praise team. As I wait for them.
Trusting only in thy memory, would I see thy face? Heal my good and broken spirit. Save me by your grace. Savior, Savior, hear my humble cry. While on others thou art calling, do not pass me by.
How I wish we can be true to ourselves. How I wish we can be true to ourselves. How I cry that you can be able to assess yourself and understand the moment. Because I feel the Spirit of God within me. I can feel Him. Thank you, Jesus. You spirit of the darkness that is hardening the heart of the people of God, I rebuke you in the name of Jesus Christ. You spirits of stiff nakedness, I rebuke you in the name of Jesus. You spirit of the stiff nakedness, I rebuke you in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh, yes, Lord. You spirit of the stiff-neckedness, I rebuke you in the name of Jesus. I rebuke you. I rebuke you. Release them now. In the name of Jesus Christ. There's a song that was sung by Reuben Kigame. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. How I wish unaweza vua that title, unaweza vua that dignity, unaweza vua vile umejiweka and receive what is here now. How I wish. How I wish. How I wish. Give me that song again, that chorus. Reuben Kigame.
Mapambo Kanisa, tusimame kwa miguu yetu tunapomaliza. Mtakatifu Baba wa milele, Muumba wetu na Mungu ambao unatupenda na unatujali, tunakuhimidi mchana wa leo Mfalme, kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya utajiri wako, kwa sababu ya uwezo wako, kwa sababu ya mamlaka zako juu ya maisha yetu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu neno lako ni uzima, neno lako Mfalme lina uwezo wa kubadilisha, neno lako lina uwezo wa kuleta uzima, neno lako lina uwezo Jehova ya kufungua na hata kuleta mambo mazuri juu ya maisha yetu. Ninakushukuru Mfalme kwa sababu ya neno lako ambalo umetumia mtumishi wako akatuhubiria na ukanena nasi kwa mioyo yetu, na Bwana ukatushawishi na ukatuonyesha na ukatuelimisha. Na kwa sababu ya hiyo Bwana, ninakushukuru kwa wapendwa hawa ambao wameleta mahitaji yao mbele yako. Wewe Mungu, maandiko yanasema hakuna jambo ambalo ni siri kwako kuhusu maisha yetu. Na kwa sababu ya wapendwa hawa ninawainua mbele ya uso wako mchana huu. Tazama mahitaji ya mioyo yao, matamanio ya mioyo yao ninayaleta mbele ya uso wako. Jinsi ambavyo umenena kupitia kwa mtumishi wako, umemfanya kuwa chombo ya kuleta neno lako ikaguse mioyo yetu. Wapendwa hawa Jehova, majina yao unayajua, ushuhuda yao unayajua, udhaifu wao unayajua Jehova. Mahala ambapo neema imepungua unajua, na yale wanayohitaji siku hii ninayaleta mbele ya uso wako. Katika jina la Yesu Kristo ukawashughulikie sawa sawa na mahitaji ya mioyo yao. Kama kuna kile ambacho wanahitaji hawapati kwingine isipokuwa kwako Yesu, ninaomba Mungu wa rehema ukanyoshe mkono wako ukawahudumie sawa sawa na neema ambayo umewakirimia wakati neno lako lilipokuwa inashuka. Ninaomba Mungu ukashuke ukaguse nafsi zao, mahitaji ya mioyo yao kayashughulikie, kutana nayo katika jina la Yesu. Kuna wengi wetu hatujakuja mbele, kuna wengi wetu tumeketi na tuna mahitaji, tuna mashaka, kuna mengi ambayo yanatusonga kwa maisha. Ninakuuliza Mungu, maana unatujua vile tulivyo, kashughulikie kila mmoja wetu katika ile sehemu ambayo Mungu tumekwamia. Ninakutuma Mtakatifu Kristo Yesu, unaweza yote. Uliweza maisha ya kina Peter, ukaweza maisha ya wengine wale wote, hata nasi leo hii utatushughulikia. Kuna yule ambaye analia pale, kuna yule ako na maswala, kuna yule ana mahitaji hapa na pale. Tunayaleta yote mikononi mwako, miguuni pako Yesu, ndio tunapata usalama na tunapata ukombozi wa maisha yetu. Na kwa hivyo ninaleta mahitaji ya kila mmoja wetu mbele ya uso wako, shughulikia sawa sawa na mapenzi yako. Pale tumelemewa utukomboe Bwana, pale tumekwama utukwamue Jehova, pale tumesimama, pale ambapo Mungu tumeshindwa kuelewa ni nini, ninakuuliza Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho wa Mungu ukashughulikie pale. Achilia neema yako, achilia uwezo wako, achilia nguvu zako juu ya maisha ya kila mmoja wetu, na utupe sababu ya kutabasamu, utupe sababu ya kukutumikia, utupe sababu ya kukuimbia, utupe sababu ya kukutafuta kwa maombi, maana utapatikana. Utubariki Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe Bwana. Na kwa hivyo Bwana, tunajisalimisha kwako, mahali kuna amani na ukombozi wetu na baraka na ushindi kwa utukufu wa jina lako. Utukuzwe Bwana na uhimidiwe, maana wewe ni Mungu maishani mwetu, kesho na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Si tuchapie Yesu makofi tukisema amen. Mungu wa neema awatendee. Mungu wa neema awatendee. Naamini Mungu ni mwaminifu, ameshughulikia mahitaji yenu sawa sawa na neema na baraka. God bless you. Asante.
Shalom, shalom, shalom.